Karibu. Asante. Vipi?
Poa.
Ndio. Mzima vipi wewe?
Niko poa.
Vipi shoga yangu? Mbona kinyonge?
Yaani wewe acha tu. Unaishi hapa inanisumbua kichwani hapa, nimekuita hapa ili unishauri.
Ishu gani tena shoga yangu unataka uniambie?
Yaani wewe acha tu. Kuna ujinga niliufanya. Nilituma shoga yako naye aenda akamtongoze mpenzi wangu.
Kwa hiyo ikawaje?
Kilichonikuta. Nilipomwambia tu mpenzi wangu sasa kukubalia. Mpaka sasa hivi wanadeti.
Sasa kwa nini ulifanya hivyo?
Mama shoga yangu.
Poa mzima.
Mzima shoga yangu, unaendeleaje?
Mimi niko poa tu, niko ndugu wangu, sina hata jipya hapa.
Kuona na watoto wanaendelea vizuri.
Hapo kama unavyoona changamka kama hivi.
Shoga yangu, je, kunikoba juzi ulienda?
Hapana, tangu siku na hela naweza kuona mwenyewe. Eh? Ndio.
Ndipo yaani kwanza sina hela, nilikuwa na 10,000 tu, nilikuwa na dai 30. Yaani 10,000 nikasema siende, siende. Nikaamua tu nibaki. Wamenipigia sana simu na nini. Na nikaamua tu 2,000 hizi nijizungushe zungushe shoga yangu nipate 30,000. Tunajua tena mambo ya vikoba, wanaga dogo. Watakaa kikao watakusengenya. Lakini tuachane na shoga yangu. Mimi na jambo langu hapa nataka nikwambie.
Sababu gani shoga yangu?
Shoga yangu hilo jambo. Nilikuwa na shoga yangu, ndugu wangu. Si unajua tena na mimi na mashoga. Shoga mmoja mimi siwezi. Unajua tena. Shoga yangu bwana wewe shoga. Kuna siku aliniita. Alivyoniita aliniambia mimi nimemtongoza bwana.
Eh, wewe tena huyo.
Shoga yangu.
Nachoka.
Sasa shoga yangu sasa kumtongozea tu bwana yake, mimi bwana yake nilikuwa nampenda.
We, ya kweli hayo?
Ya kweli shoga yangu. Wenyewe wanapendana. Niona hiyo sasa. Sasa mimi hapa shoga yangu nataka unisaidie au unisaidie huyo mwanaume hawe wa kwangu mimi. Si unajua tena shoga yangu. Mimi nakujua shoga yangu wewe huwezi kuharibu kitu.
Ndio vitu vyangu nitaribuje sasa?
Wanapendana bala na mimi huyo mwanaume nampenda. Huyo shoga yangu alinituma. Sasa kunituma huko mimi ndo nataka nilifanye hilo jambo nilitumikie. Si unajua tena sidanga dogo shoga yangu ni mambo haya. Mimi mwanaume nampenda, afu na yeye anakuwa ananituma mie. Mie mwanaume nampenda. Ajichanganye shoga yangu.
Niachie mimi hilo swala. Mpaka ndugu tupo ngulu.
Shoga yangu hapo unasaidiaje?
Nitakupeleka kwa mtaalamu yupo atakusaidia shoga yangu.
Au sio?
Eh, mimi najua wataalamu au uniamini?
Hapo tena udugu wangu naga dogo kwenye mambo haya.
Niachie mimi vitu vyangu. Wewe ni fundi vitu vyangu. Mchoyo tu hasira au nauli.
Au sio?
Tembea shoga.
Kwenye vikoba upo vizuri. Kwenye mambo shoga yangu.
Sina baya.
Hey.
Nikipo siozi.
Shoga yangu, lini sasa tuende? Mimi natamani hata sasa hivi tuende.
Shoga yangu mimi tukaondoka.
Maswala sasa ambayo nitamani hata kwenye kikoba nisipeleke hela, lakini mambo ya mganga nitapeleka tu hiyo hela kisa wewe mwana.
Shoga yangu.
Shoga yangu, nikwambie kitu.
Utakuona.
Shoga yangu mwanaume nampenda.
Kweli?
Shoga yangu nampenda kimenifika hapa.
Moyoni.
Shoga yangu mwanaume nampenda. Yeye alivyonituma kwanza nikashangaa. Mbona fursa? Mambo si haya.
Nachoka
Nachoka shoga yangu. Mungu
Wewe
Shoga yangu hapa kinachofuata ni wewe tu kuniambia huyo mganga muda wote anakuwa
Muda wote.
Shoga yangu, maana tunaweza kwenda lini sasa?
Hata sasa hivi tunaweza kuondoka, upo tayari?
Shoga yangu nipo tayari hata sasa hivi.
Umetembea na pesa?
Ah, shoga yangu maswala sasa ambayo natamani hata kwenye kikundi nisipeleke, lakini kwa mganga.
Mtaalamu. Dakika hii moja sekunde utanitafuta mwenyewe.
Kweli shoga yangu.
Ndio nakwambia.
Kweli?
Mchana ndio
Mganga mzuri.
Mganga tuweni ni doctor. Witch doctor.
Mganga dogo. Shoga yangu nachoka mwenzako na
Achana nayo shoga yangu. Kwa hiyo watoto wangu bado hawajakuwa wewe unawapikia.
Shoga yangu hata mwenyewe hapa sijapasua na nini ndani.
Shoga yangu nakunywa maziwa.
Shoga yangu nayo kwa uchoo upo vizuri.
Nitende vitu vyangu. Na kuchanga.
Shoga yangu mambo ya kusaidiana upo vizuri uchoyo. Shoga yangu umezidi.
Mume wangu ndo kanifisha mume wangu nyewe vipi? Ndoa kwanza shoga yangu wewe.
Aya shoga yangu, haya mimi niende nikapike zangu na mimi nyumbani huko nikapike pikie familia.
Jiandae. Kanikuta.
Shoga yangu mazao kujiandaa, mimi mbona hapa niko fresh shoga yangu, mimi kwenda tu kupika. Niwaachie ugali pale na tunapikia watoto.
Mtoto wangu unavyoona.
Eh, shoga yangu mimi ngoja niende zangu hapo nikusindikize.
Aya, sawa ndio basi nikusindikize.
Shoga yangu unajua tena mambo haya.
Ukiachana na hilo shoga yangu, nilipoona tu wanachiti na mimi nikaamua nitoke na kaka yake.
Ha, ndio uliamua kufika kwa shoga yangu?
Yaani wewe acha tu, sisi ile shetani gani alinitupia.
Kwa hiyo hapo lengo lako ni lipi?
Mimi nataka unishauri jambo gani nifanye ili nirudishe.
Shoga yangu siwazi, hilo ni jambo dogo, takupeleka kwa mtaalamu wangu, tutamaliza kila kitu.
Eh, kweli rafiki yangu, kweli utakuwa kwangu?
Eh, atakuwa wako tu, hata usijali.
Asante.
Haya. Kwa hiyo sasa hivi hapo ulipo na furaha? Sawa, kajiandae basi, takupigia baadaye tuende.
Sawa. Bye.
Haya, kwa heri.
Baba Tabira, bora kama watu wanataka kunipima leo. Pima hao, wananipima, wananipima. Karibu sana wageni. Karibu, karibu, karibu. Leo Tabira baba, ingieni, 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 msiwaze, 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 msiwaze. Mmefika, mmefika, mmefika. Kaeni chini, kaeni chini, kaeni chini, kaeni chini, kaeni chini, kaeni chini.